Huyu mzee anayekuja kipindi ni mwaka 2010 nakumbuka nilikuwa naimba kwaya ya vijana bila shaka. Mzee ulikuwepo wewe?
Ya, nilikuwepo.
Na kuna baadhi ya album nyuma ulikuwa unaonekana kuna wimbo kama unapiga gitaa, solo gitaa bila shaka.
Gita.
Okay, yeah, hebu jitambulishe kwa majina yako.
Ya, mimi kwa majina naitwa Mika Yona Songo au Michael Yona Songo, lakini ukiniita Mika ni vizuri tu, ndo jina ambalo nilipewa. Ya, ni mwanamuziki wa kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama.
Tukiongelea sasa hivi wanamuziki, tunaona wanahama sana makanisa. Utamkuta huyu anapigia huku, anapigia huku, lakini wewe mzee ni zaidi ya miaka 10 naweza nikasema uko pale pale Kijitonyama, kwaya ile ile ya Uinjilisti. Nini hasa kinakufanya wewe hivi?
Kuwa committed, niko committed na huduma ambayo naifanya. Unajua kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Vitu vingi hatuvijui. Makanisani wanamuziki wamekuwa na maisha ya tabu. Naweza nikaongea kwa lugha hiyo, na maisha ya tabu. Hao unaoona kama wanahangaika hawatulii kwa sababu mwanamuziki akili yake kubwa anaiwekeza kwenye muziki. Wengine hawajaajiriwa, ni wachache ambao wanakuwa wameajiriwa, lakini wengi wanakuwa hawajaajiriwa, wanategemea kazi ya muziki hiyo iwalipe. Sasa unakuta makanisani hakuna kulipwa, ni kazi ya kujitolea. Sasa hiyo inatakiwa mtu awe na passion, yani awe na nania, moyo wa kujitolea kufanya, uamini kwamba Mungu atakubariki. Lakini vinginevyo, kwa sababu tukiongelea kwa vijana ambao bado wanachipukia na wana maisha yao, wanataka waandae kesho yao, kuwakamata inakuwa ngumu. Lazima wataenda tu na wanashawishika kwa sababu huko wanakokwenda ni sawa na mfano nikupe, kuna maswali ambayo tunakuwa kanisa leo tujiulize. Ni sawa na wewe kama una watoto alafu unaona watoto wako wanatoka hawakai nyumbani, wanaenda kula kwa majirani. Lazima ujiulize kwa nini wanaenda kula kwa majirani. Kuna cha ziada wanachokifuata kule. Kwa hiyo yawezekana ikawa hivyo kwa sababu swala la kuwa namna wewe, maanake kila mmoja ana mission yake na Mungu.
Okay, ambacho kanisa halitoi labda ambalo
Mimi actually ni miaka mingi nikihesabu nimeanza kuimba kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama toka 98.
wengine bado hawajazaliwa hapo.
Toka 98 ndo nilijiunga rasmi na kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, nikaanza kuhudumu nao. Sasa ukiangalia hapo ni miaka mingi imepita, ni umri wa mtu ambaye anakuwa ameshaoa na ana mke wake na watoto. Lakini kama ulivyosema, jingine hofu ya Mungu, wewe mwenyewe unatakiwa usimame ujue unamtumikia nani. Unaelewa? Ya, ukishajua unayemtumikia basi.
Okay, na bila shaka lile solo la hakuna Mungu kama wewe nalolia kule ndani, wewe ndo muhusika.
Ya, mimi ndo niliyepiga.
Na ulipiga vizuri kabisa.
Ya.
Mpaka sasa hivi hata wimbo ukipigwa kwenye maharusi watu bado tunaburudika.
Ya, ni nyingi, nyimbo nyingi. Kuna Hakuna Mungu Kama Wewe, kuna Humu Duniani Nimepita, Hakuna Mwanaume Kama yes.
Hakuna mwanaume kama yeye.
Na nyingine nyingi zipo ambazo nilipiga. Kuna Simba wa Yuda.
Unajisikiaje kwa nyimbo hizi zote ambazo umepiga solo mpaka sasa hivi ni nyimbo ambazo zinaishi miaka na miaka, vizazi na vizazi, bado zinaishi mpaka leo na zikipigwa bado zinaonekana kama ni nyimbo mpya kabisa. Wewe kama mpigaji unajisikiaje?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu sio mimi, ni Mungu ndiye aliyefanya ikae hivyo, kwa sababu kuna watu kweli wanatoa na kuna watu wanaweza kupiga muziki zaidi ya ninapopiga mimi. Unaona? Lakini anointing, Mungu huwa anaweka anointing kwa mtu kwa kusudi. Ukijinyenyekeza, yeye Mungu anakutumia anavyotaka.
Okay.
Yeah.
Yeah. Tunaona vijana ni wengi sasa hivi wanakuwa, muziki umebadilika sasa wa gospel. Kwa miaka uliokuwa kwenye game ya mwaka 98 mpaka mwaka huu 2023, tunaamini muziki umetransform kwa kiwango kikubwa sana. Labda nini hasa ushauri wako kwa wasanii ama wapigaji wa muziki ambao sasa hivi bado wanajikita kwenye kupiga na wanaamini kupitia kupiga wanaweza kutengeneza maisha yao?
Kwanza huwezi kuizuia mabadiliko, huwezi kuyazuia mabadiliko, yapo always, lazima mabadiliko yapo, dunia inaenda, kuna vitu vinabadilika. Sasa hivi tunatembea na Biblia, zamani tulikuwa tunatembea na Biblia iko kwenye Biblia kubwa unaenda nayo kanisani. Siku hizi kuna kwenye simu unakutana na Biblia unasoma. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko. Lakini kitu kingine ambacho nakiona mimi kwa wanamuziki wengi wa sasa hivi, wengi hawana identity yao. Kwa sababu ukimsikiliza mtu unasikiliza ni kama South Africa, ukisikiliza wimbo unasikia kama mahadhi ya nchi fulani. Yani wao kama wao wajitengeneze kwamba hata mtu akimtafuta amtafute kama yeye. Hapo watu wengi wameshindwa. Wameshindwa kwa sababu ya kopi. Tuna kopi kupita kiasi, yani sisi wenyewe kutengeneza vya kwetu inakuwa kidogo ngumu. Hiyo ni changamoto ambayo tunayo, ambayo natakiwa sasa hiki kizazi cha sasa hivi waanze kuangalia baadaye tunakokwenda. Wanatakiwa wawe na kitu ambacho kitawatambulisha, waache legacy. Hata kama umeondoka, lakini watu watakuwa wanakukumbuka, wanakukumbuka kwa kipi?
Okay, sahihi.
Yeah, kwa mfano sasa hivi sisi kwenye timu hapa tuna baba mmoja Ni mwanamuziki ambaye alikuwa mkongwe sana, anaitwa Joseph Papa Balela. Tulishamzika, alifariki yule baba. Lakini yule bwana alikuwa na upigaji wake wa gita la bezi. Mpaka leo wapo watu wanapiga hapa kwenye kwaya, lakini hakuna anayeweza kumfikia, wala ile touch yule mzee hakuna anayeweza kuifikia. Kwa nini? Aliwekeza muda mwingi. Zamani tulikuwa tunawekeza sisi muda mwingi sana kwenye mazoezi, kutengeneza cha kwangu. Kupiga vya watu unaweza kupiga, lakini tengeneza cha kwako ambacho hata kama watu wanakutafuta kesho, wanakutafuta kwa identity ipi, kwa utambulisho upi, lazima utengeneze. Sasa hiyo ndo watu wengi wanafeli.
Tunaona sasa hivi mziki unakuwa sana pia, lakini kwa kukopi hivyo hivyo, lakini tunaendaenda. Nataka kufahamu kwako wewe sasa hivi wapigaji gani ambao unaona kwako wewe ni the best kwa kizazi hiki cha sasa? Watatu tu.
Wanaopiga nini?
Solo guitar, yeah.
Wapo wengi.
Nitajie watatu tu.
Wapo wengi, wapo wengi. Kuna Ima Gripa, kuna Dickson ambaye ni kaka yake na Ima Gripa. Ya, kuna Gadiel Michael naye anajitahidi, anakuja vizuri. Wapo wengi, wapo wengi. Kuna Norman Bikaka, nafikiri unamfahamu, yule ni mpigaji mzuri sana, ni mpiga jazz. Wengi wengine huenda nimewasahau. Wapo wanajitahidi, wanafanya vizuri kwa sababu wanaweza kusimama na vitu vyao. Wanaweza kusimama na vitu vyao. Wapo, hatuwezi kusema kwamba inakatika, lakini sasa kila mmoja huwa anachagua njia yake. Sisi kama sisi tulichagua njia yetu. Ukiongelea kwa uinjilisti unaongelea sana, tunapiga sana mziki wa rumba, tunapiga sana staili za mapambio hizi seven na nini.
Wazee wa mwendo.
Lakini sio kwamba hatuwezi kupiga. Leo mpo hapa mtasikia kuna nyimbo tunazo, kuna vionjo ambavyo viko tofauti kabisa na tunazipiga.
Okay.
Unaona, ambavyo ni vionjo vya kisasa kabisa.
Okay.
Sio kwamba tunashindwa, lakini sisi tunachojaribu kulinda, tunalinda identity yetu. Mtu akisikia ajue hawa ni uinjilisti. Sio kwamba mtu akisikia anashindwa kujua hawa ni uinjilisti au ni watu gani. Na mara nyingi huwa tunapata comment kwa watu wanatuambia, jamani, mmebadilika sasa hivi. Yeah, nyinyi sio nyinyi tunaowafahamu. Yaani huwa tunapata comment, mkitoka nje kidogo ya mstari tu wanasema hii sio uinjilisti tunayoijua. Kwa hiyo watu wameshatuzoea vile. Kwa hiyo ninachojaribu kusema watu wachunge, kila mtu ajaribu kutengeneza identity yake. Itamsaidia watu kumtambua. Kukopi hatuwezi kukataa, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye event nyingi watu watataka uwaimbie wimbo wa Rehema Simfukwe, watataka uimbe wimbo wa nani, wa Joel Lwaga, watataka uwapigie. Lazima tunafanya hivyo kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Umeelewa? Na tunafanya hivyo kwa sababu ya kuwaridhisha watu kwamba watu wasije wakakosa. Yani, na kuwa musician maana yake uwe na uwezo wa kuweza kupiga aina karibu zote za muziki. Yani usiwe umestiki kwenye aina moja, lakini uwe una uwezo wa kupiga aina zote za muziki. Lakini wewe kama wewe lazima uchague njia. Kwa mfano, kwenye haya magita kuna gita bass guitar, kuna rhythm guitar na kuna solo guitar ambayo tunasema lead guitar. Lakini inategemea, kwa mfano kama mimi nimebase kwenye gita la solo. Naweza kupiga bass, naweza kupiga rhythm, naweza kupiga kinanda as well, na napiga saxophone pia. Umeelewa? Lakini ukiniuliza sehemu ipi ambayo ndo nimewekeza sana ni kwenye solo.
Okay.
Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo hata kuimba nyimbo za watu si vibaya, unaweza kuimba, lakini lazima uwe na cha kwako cha kutambulisha.
Sawa. Na hivi tunaona kuna baadhi ya vijana wanafanya gospel, wanatoka kwenye gospel na wanafanya miziki mingine wanaita gigi sasa hivi. Wanapiga nje ya kanisa. Kwako wewe zamani ilikuwaje? Ilikuwa hivi?
Yeah, mimi nilishapiga.
Ina madhara yote?
Of course ina madhara. Ina madhara, sio wengi wanaoweza kwenda kule, uende kwenye kundi la mbwa mwitu halafu utoke salama. Ni neema ya Mungu. Mimi nimepiga muziki, nimepiga paka, nimepiga Warabuni, nilikuwa napiga mahotelini, tulikuwa napiga muziki. Nilipiga, lakini nini ni ajira. Unatafuta ajira kwa sababu makanisani hawawezeshwi, hamuwezeshwi. Huwezi kupata ajira kanisani. Sana sana kanisani tunaambiwa jitolee. Niliwahi kufanya hivyo, lakini mimi pamoja kwamba nilikuwa nafanya vile, kule kule nilikuwa nipo, walikuwa wananiita mchungaji. Kwa nini walikuwa wananiita mchungaji? Tabia zangu, behavior zangu, nilikuwa sinywi pombe na wala nilikuwa sihangaiki na wanawake. Umeelewa? Kwa hiyo starehe zile zote sikuwa nafanya. Umeelewa? Mimi nilikuwa nimestiki kwenye kazi, nikifanya kazi nikimaliza naenda sehemu yangu ya kupumzika, ndio yalikuwa maisha yangu. Unaona? Lakini kuna kipindi wewe kama ni wa Mungu ni wa Mungu tu. Kuna kipindi wewe mwenyewe unajikuta hutaki kule. Unaona? Kwa sababu hata waliokuja kunichukua walikuja kunichukua kanisani.
Waliniona wakanichukua kanisani, nikaenda kupiga mziki.
Ya, tunaona hata kina Top Base wametoka wamerudi sasa huko.
Sasa wamechagua fungu jema, kurudi kanisani ni salama kuliko nje. Lakini huwezi kuwalaumu hawa vijana wanaotoka kanisa. Yaani hii bado narudi, kanisa lina kazi kubwa, lina mzigo mkubwa wa kuandaa kesho ya hawa watu. Yaani hawa watu kwa nini waende nje na wametoka kanisani? Ni swali la kujiuliza.
Okay, sawa sawa. Sasa kwenye event yetu hii ya leo ya kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, Kijito with Kijito na Partners leo. Umepiga nyimbo ngapi kwenye hii nyimbo, hii album ambayo tunaenda kuisikia hivi leo? Zote ama kuna baadhi ume Okay, mesh.
No, tumeshare. Yeah, tuko na bwana mmoja anaitwa Mika, naye ana jina kama la kwangu, anaitwa Mika Piniel. Na yeye pia hivyo unaweza kumuita Mika au Michael. Ndio tulishare. Kuna nyimbo amepiga yeye, kuna nyimbo nimepiga mimi.
Sasa mzee, sasa nyie umri unaenda, je, mnaacha vijana, mnaacha legacy sasa ili at least hata mkitoka kwenye game mkisema mnapumzika, kwa kuna watu at least wa kuwa backup.
Kwanza shida moja ya vijana wa sasa hivi, anataka wewe ndo uwe unamhimiza njoo nikufundishe, njoo nikufundishe, kitu ambacho mimi siwezi kufanya hivyo. Mtu anayetaka atanifuata, anayetaka kujifunza atanifuata. Lakini tukiongelea kwenye kwaya, tuna watu ambao tunawafundisha. Tuna bwana mmoja anaitwa Elisha Mshaija, nimemfundisha na sasa hivi anapiga rhythm, tunamtegemea kwenye kwaya. Umeelewa eh? Kwa hiyo maana yake wewe, sisi tulipokuwa tunajifunza, mimi ni mtoto wa mchungaji.
Zamani.
Magita unajua mara nyingi alikuwa unakuta watoto wa wachungaji magita yanalala nyumbani. Nyumba za zamani unakuta nyumba ya mchungaji iko kanisani. Kwa hiyo wakimaliza kupiga magita analala ndani. Mimi nilijifunza gita lakini nilikuwa natumia gharama. Saa nyingine kinaweza chakula kimepikwa nyumbani, mimi nimeona mtu anapiga gita, nitaenda kukaa naye yule, yani hata chakula ninasahau. Unaona? Lakini pia nilikuwa mdadisi na nilikuwa sijifanyi najua, nikienda ninapotaka kujifunza naongea na mtu najifunza, nachukua vitu kutoka kwake. Hiyo ilinisaidia sana mimi kukua kimziki. Unaona? Lakini sasa vijana wa sasa hivi, kwa mfano mimi nina studio. Na studio kubwa tu. Kuna saa nyingine unaweza kumwambia mtu hebu njoo tufanye kitu fulani. Vijana wengi wanataka matokeo ya ghafla ya hapa kwa hapa. Umenielewa? Anataka apate matokeo hapa hapa. Yaani hataki kusema, unajua hata ukienda kulima shambani lazima kuna hatua unazoziendea. Uende kwanza ukaberege shamba, umalize, uanze kulima, umalize kulima, upande, uende ukapalilie, upalilie, usubiri hapo, kuna muda wa kusubiri. Nani mazao yaje yaive, uanze kula. Lakini vijana sasa hivi anataka afanye. Ukimwambia una idea fulani, nataka tufanye kitu fulani, yeye anatanguliza hela mbele, anakuwa anaifikiria hela. Yaani hafikiri kwamba natakiwa nijiandae, nijitengeneze ili baadaye itakuwa rahisi nitatumika.
Okay. Sawa, kwa ushauri huu mimi naamini vijana wamekusikia vizuri kabisa. Kama una la mwisho la kuambia vijana, karibu sana.
Wasiondoke uweponi mwa Mungu, wamtumikie Mungu. Mungu amewapa vipaji, wamtumikie. Lakini pia na ujumbe mimi kwa kanisa, kanisa liwaangalie vijana. Lisipoangalia vijana tunawapoteza, wanapotea. Wanaenda kule wanakopata marisho au tuseme wanakopata hela. Huwezi kumweka kanisani kijana unamhubiria wakati mfuko wake uko empty. Kijana ukitaka afanikiwe kimaisha, maana yake mjali, mfanye mfuko wake ushibe, basi hata ya majaribu mengine itakuwa si rahisi kuyaingia.
Asante, nashukuru sana kwa muda wako mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Asante sana. Naam, hii ni Pazia TV, tulikuwa kwenye red carpet iliyoandaliwa vizuri kabisa na Kijitonyama hapa kwa Uinjilisti. Kama unavyoona bado watu ni wengi kwenye red carpet wanapita, lakini nikukumbushe tu usisite kusubscribe kwenye YouTube account yetu ambayo inafahamika kama Pazia TV. I go by the name Peter Sawe, your favorite host, also known as MC Peter Sawe.